Tunaambia Deputy President kwa sababu ni mtoto yetu, na hata rais tunamuunga mkono. Tunasema pia kama wanataka sisi wa Meru, haswa wale wafugaji, kama wanataka tuwaunge mkono pia lazima watusaidie. Wasiwe ni watu ambao wa kuegemea pande zingine, kwa tukae sisi kama sisi watu hawana kura. Kama saa hii walikuja kwa hii manyata iko hapa hii ya wafugaji, walituma hao watu wa NS na SOG. SOG mara mia ndio wanapitia hapo, bangi inapitia hapo, kila kitu inapitia hapo, lakini hawezi chukua, huwa wanachukua pesa. Lakini wakati mwingine ule wafugaji wanapata shinda, ng'ombe zao zinachukuliwa na maharamia na hao wezi wa mifugo, hao maaskari hao wanafunga, hao wakufunga macho, hatuwaoni wakiwa wanaenda kufuata ng'ombe. Lakini hata tunashangaa ni kwa nini bunduki ya mwizi ambaye ameua Mumeru na amechukua ng'ombe za Mumeru inafuatwa, inapatikana, lakini ng'ombe haipatikani. Lakini wakati huu habari imekuja ya uongo eti hao wafugaji ni maharamia, tunaona NIS, tunaona SOG wanakuja kuua mfugaji na kufukuza KPR na kuwachapa. Kwa hivyo, kwani sisi tuko kwa serikali gani? Kwa hivyo tunaomba Deputy President na President na waziri washikane mkono, waongee kwa sauti moja. Watu wa Meru, haswa watu wa Anthbetwe na watu wa Igembe North waweze kupata haki yao. Sisi ni wapiga kura kama watu wa kutoka Isiolo, kama Turkana na sehemu hizo zingine za wafugaji. Sisi hakuna huduma tunapata kwa serikali. Na kama hatutapata huduma kwa serikali, pia sisi tunaweza fanya kitu ambacho kinaweza fanya serikali pia ione hata sisi ni watu tunaweza amua kitu ambayo na tuseme ni kura. Kama serikali haitatushughulikia, kusema ukweli 2027 tunasema ukweli, lazima tutaleta serikali ambayo itaweza kusaidia mwananchi wa Meru. Sawa sawa? Ama nyinyi wananchi mnasema aje? Tunasema hivyo. Tutaanza huko serikali na tunataka kusema ukweli ili Wakenya wajue leo. Mheshimiwa wetu TJ amekuja na rais area hii, amekuja na CS wa security, na ile sauti moja tunasikiza CS akisema, anasema amani inarudi Meru, ng'ombe za Wameru zitarudi. Lakini mpaka saa hii hakuna. Kwa hivyo tunasema, tunaambia mheshimiwa wetu TJ aendelee kusukuma, asukume kabisa, na ile siku atakuja atuambie hii serikali haitusaidii, pia sisi tutatoka.